Kipambanuzi cha faradhi za udhu na sunna za udhu. Na shekhe amekuleta kidogo kidogo, kakuanzia kwenye maji, akakupa vigawanyo vya maji, sawa? Akaja kwenye vyombo, kwa sababu maji yanakaa kwenye nini? Usije ukaweka maji yako ya kutawadha kwenye chombo cha dhahabu au fedha. Ukishaweka yale maji mle kwenye chombo cha kawaida kilichoruhusiwa, kitu cha kwanza kabla hujaanza kuchukua udhu unapiga nini? Sasa huu mpangilio aliopanga shekhe sio lazima akwambie fuatisha hivi, lakini huu mpangilio aliopanga ndio anakuonyesha kwamba hivi ndivyo unavyotakiwa ufanye. Tunaelewana jamani? Hivi ndivyo unavyotakiwa ufanye. Ndiyo faida ya kusoma kitabu. Kitabu ule mpangilio ule, yani shekhe alivyokipanga vile kile kitabu, anakuwa na maana. Hapangi kitabu tu hivi hivi, anakuwa na maana ameikusudia katika ule mpango. Kwa hiyo atazungumza faradhi za udhu baada ya kuwa tayari ushapiga mswaki. Anasema wa furudhul udhui sitatu ashiyaa, faradhi za udhu ni mambo sita au ni vitu sita, vitu ambavyo ni lazima kwenye udhu ni vitu sita. Tukisema faradhi maana yake lazima. Ili udhu wako uwe sahihi, kuna vitu sita au mambo sita unatakiwa uyafanye. Sisi tumeelewana? Moja anasema ania. Kwanza ni nia. Inda ghaslil wajhi. Nia inakuja wapi? Wakati wa kuosha uso. Nia ya kutawadha ije wakati unaosha uso. Yaani huku kote kama ulikuwa una nia ya kutawadha, lakini utakapofika tu sehemu ya kuosha uso, basi hapa unatakiwa uhudhurishe nia. Sisi tumeelewana? Nia inda ghasli alwajhi, wakati wa kuosha uso uwe na nia. Haya, kama mtu amezaliwa ana uso mbili, mtu amezaliwa ana uso mbili, hapa ana uso na hapa ana uso, uso gani atautilia nia? Atakaotilia nia ni ule ambaye yuwaji. Umeitwa uso kwa sababu waji, kwa sababu tuwajihi al-ashya, uso huu ndio unaotazama vitu. Yaani tukitazamana na natawaja, sisi tumeelekeana, sawa? Hawezi kunuia uso wa kwanza akanuia na uso wa, lakini atalazimika kuosha uso zote mbili. Si tumeelewana? Si Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Sasa kama mtu mmoja ana uso mbili, asema mimi naosha huu, huu sioshi, ataosha zote. Huu unaitwa uso na ule unaitwa, aoshe zote mbili.
Tumeelewana jamani? Lakini nia hatotilia nyuso zote mbili. Akitia nia tu wakati wa kuosha ule uso wa kwanza inatosha. Uso wa pili atauosha tu. Naona kama ni vichekesho hivi, lakini anaweza kazaliwa mtu namna hii. Sasa tusemeje? Tumwambie aoshe uso wa mbele tu na wa nyuma vile vile ataosha. Kwa hiyo nia wakati wa kuosha uso ndiyo nia inatakiwa iwepo. Kwa mtu ambaye maskini ya Mungu ametoka huko labda hana nia, ndio kafika bombani tu. Ukifika bombani tu ukaosha viganja vyako, basi wakati unaanza kuosha uso ndio utatia nia ya udhu. Tumeelewana jamani? Na kutia nia, mtu atatia nia ya kuchukua udhu, sawa? Nia ya kuchukua udhu. Huyu ni mtu ambaye hana matatizo ya maradhi. Mtu atakayetia nia kwamba nawaitul wudhu au nawaitu fardhul wudhu, sawa? Huyu ni mtu asiyekuwa na maradhi. Lakini mtu ambaye ana salasil baul, mtu ambaye anatokwa na mkojo, na mwanamke ambaye anatokwa na damu ambayo sio ya hedhi wala nifasi, huyu atanuia faradhul wudhui? Hawezi kunuia huyu faradhul wudhui. Huyu atanuia istibahati swala, atanuia kuwa halali kuswali, kwa sababu huyu udhu hana. Si tumeelewana? Huyu udhu hana, kwa sababu yeye kabla hajamaliza hata kutawadha tayari mkojo mwingine ushafanya nini? Ushatoka. Sawa jamani? Kwa hiyo huyu hatosema nawaitu faradhul wudhu. Huyu atasema yeye istibahati swala, atanuia kuhalalika kuswali, kwa sababu sheria, huu mkojo unaotoka wakati huu una sheria inamsamehe. Ni kwamba aslani huyu mtu hana udhu. Na sio hao wawili tu, na mtu ambaye ana mtihani wa kujamba. Kuna watu wana gesi sana, hawezi kukaa dakika mbili tatu pui, dakika mbili tatu pui, sio anataka yeye. Si tumeelewana? Sio kwa matamanio yake kwamba anatamani, ni matatizo aliyokuwa nayo. Huyu vile vile atanuia istibahati swala, kuhalalika kufanya nini? Kuhalalika kuswali. Hatonuia, sawa, udhu. Mtu anayenuia udhu ni yule ambaye hana matatizo. Huyu sasa nia yake ya udhu atanuia kutia udhu, kwa sababu huyu akitia udhu anakuwa nao. Lakini mwenye maradhi habaki kuwa na udhu, na ndiyo maana yeye kila swala lazima atawadhi. Lakini wewe ambaye hauna matatizo unaweza, sisi tumeswali magharibi hapa, hatuna matatizo, udhu wetu tutaswalia na isha. Lakini mwenye salasul baul anaweza akasema mimi sitawadhi na swali na udhu mpaka isha. Hawezi kufanya hivyo, kwa sababu ye sheria imempa wakati tu achukue udhu, kwa sababu ni amri, yale yanayomtoka wakati ule Anasamehewa, lakini sio kwamba anao udhu uliokamilika. Tupo jamani? Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia sana. Kwa hiyo lazima ya kwanza ya kutawadha ni mtu kuwa na nia ya kutawadha. Na hii tumesema madhehebu Jamhuri wanasema hivi kwamba kutawadha kuna nia, isipokuwa Imamu Abu Hanifa peke yake, yeye anasema kutawadha hakuhitaji kuwa na nia. Kutawadha hakuhitaji kuwa na nia. Lakini Jamhuri wamemwambia nia ipo, si Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina ama idha kuntum, idha mnapotaka kuswali, anayetaka anakuwa na nia ana. Kwa hiyo nia ipo. Na hadithi innamal a'malu binniya, na katika riwaya binniyat, kuchukua udhu ni amali, sio amali, ni amali. Si tumeelewana? Lakini ukimwona mwanazuoni mkubwa ameacha kutegemea, kuna kitu kingine kategemea, sio kwamba kaacha dalili kwa makusudi, ameacha dalili kashika dalili nyingine. Haya, kwa hiyo lazima ya kwanza ya kutawadha ni nia. Lazima ya pili wa ghaslul wajhi, kuosha uso. Lazima ya pili ya kutawadha mtu aoshe uso, na uso utauosha ala ghalabati dhanni, utauosha kwa dhana yako kubwa kwamba hapa nimeosha uso. Hatukuambii utafute kioo uangalie, je, maji yamefika min manabiti sha'ri rasi ila asfali dhakani. Ghalabati dhanni, sawa. Dhana yako, sehemu kubwa ya dhana wakati wa kuosha, dhana yako idhanie kwamba tayari mimi hapa nimeosha nini? Nimeosha uso wote. Hata kama ikitokea kuna sehemu ya uso maji ya kufika, lakini dhana yako kubwa kwamba umeosha uso wote inatosha. Sawa? Maanake la sivyo tungekuwa unamwambia jirani yako, hebu nikague bwana, uso wote umepata maji. Sawa? Na mtu aoshe mpaka sehemu zilizobonyea za macho. Kuna watu macho yamedumbukia ndani kidogo, utalazimika kuosha hizo sehemu zilizodumbukia ndani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema faghsulu wujuhakum. Wajhi ni sehemu ile unaoelekea wenzio, ndio inaitwa wajhi. Sawa? Kwa hiyo lazima ya pili ni kuosha uso kwa ukamilifu wake. Tatu, wa ghaslu liyadaini ila almirfaqain, na kuosha mikono miwili mpaka kwenye mafundo mawili. Unaosha mikono miwili mpaka kwenye mafundo mawili. Hii ibara wa ghaslu liyadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye mafundo mawili. Tunajifundisha nini kwenye matamshi haya? Kwamba mtu akitaka kuanza kuosha mkono anaanza kuosha huku au anaanza kuosha huku? Yaani anaanzia kwenye vidole kuja juu au anaanzia juu kuja chini? Wa ghaslu liyadaini ila, kuosha mikono miwili mpaka Kwa hiyo utakuja kuona kwamba kumbe asili ya kuosha mkono inaanza kuosha kwenye vidole mpaka sawa bwana. Lakini mtu atakayeanzia hapa kwenye bomba akaanza kuosha huku, si neno, si neno. Lakini asili ya saa ni kuanza kuosha nini kwenye vidole, kwa sababu ndio kwenye asili liadi, ndio kwenye mkono, sawa. Ila Mwenyezi Mungu akasema usiishie hapa, ila naendelea kuosha ila almirfaqain, mpaka kwenye mifupa miwili, sawa. Na mirfaq ni mifupa inayo hii huu hapa na huu hapa, hizi ndio zinaitwa mirfaq. Mfupa huu na huu huku unaofanya wewe mkono uweze kucheza, sawa. Sawa. Panapokutana hii sehemu na hii, hii inaitwa mirfaq, sawa. Sasa utaosha uishie tu umu kwenye mirfaq aliposema Mwenyezi Mungu ila, manake uishie hapa au uvuke. Jamani, unaishia umu au unavuka, ila kwa maana ya maa, pamoja na mafundo mawili. Ila hapa sio kwa maana ya ghaya, ila hapa kwa maana ya maa, pamoja na mafundo mawili, mpaka uanze kuingia kuosha kwenye abudi. Tumeelewana jamani? Tunajifunza udhu tu eh? Kuna watu wakifika pale bombani tu kaingia msikitini eh? Udhu umekamilika au hujakamilika? Jambo la kwanza, nia kaitoa wapi hapa? Lakini jambo la pili, nia ameipata kwenye hadithi ya Omar, innamal amalu binniyati, matendo yote yanalipwa kutokana na nini? Na nia. Sasa kutawadha ni kitendo, sio kitendo? Ni amali, sio amali? Na Mtume amesema kila amali inataka nini? Nia. Kwa hiyo akaichukua nia akaileta. Sisi tumeelewana? Kaichukua nia kaileta. Kwa hiyo mambo mawili yamemfanya alimu ajue kwamba hapa kuna nini? Kuna nia. Na hii ndiyo kauli ya jamhuri. Imamu Malik, Imam Shafi na Imamu Ahmadi wanasema kutawadha lazima kuna nia. Abu Hanifa anasema Mwenyezi Mungu hakutaja nia hapo kwenye kutawadha. Yeye hakuiona, wenzake wamefanya nini? Wameiona. Sasa hili jambo la kwanza. Jambo la pili, shekhe anasema atartibu, mpangilio. Je, hivi alivyotaja Mwenyezi Mungu kwamba mkitaka kuswali kwanza osheni uso, pili osheni mikono, sawa? Sasa amesema mpangilio umekujaje? Wamesema hapa kwenye kupakaa kichwa ndio kumetuonyesha kwamba kuna ulazima wa mpangilio, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuleta kitendo cha kupakaa katikati ya vitendo vya kuosha ni kuonyesha hapo kuna nini? Amepanga. Kwa sababu kungekuwa sio kupanga, huku kupaka angekuweka mwisho, mazali kaanza kuosha. Angesema osheni uso, osheni mikono, osheni na miguu, alafu pakeni kichwa. Sasa kitendo cha kupakaa kichwa kimewekwa katikati ya vitendo vya kuosha. Hii inaonekana ni mpangilio, Mungu ametaka watu wafanye hivi. Sasa wanazuoni wakapata istimbati kutoka kwenye aya yenyewe, kumbe huu mpangilio nao ni lazima. Usitawaze vaisi vesa, usianze miguu, mara umekuja mikono, mara umekuja uso, mara umepakaa kichwa.
Alafu ukitoka hapo unasema mimi nina udhu. Anasema tumepata dalili kwamba mpangilio huu ni lazima kwa sababu kiungo cha kupakaa kimekuja kati kati ya viungo vinavyooshwa, na kuonyesha kwamba hicho usikitoe hapo katikati hapo, kibaki hapo hapo. Tumeelewana jamani? Au naleta elimu kubwa sana? Nisiwe nazungumza peke yangu hapa. Kwa hiyo mambo mawili haya hayakutajwa na aya wala hayakutajwa hasa ili la taratibu. Ili la nia kwenye sunna imetajwa, lakini la taratibu halikutajwa kwenye sunna wala kwenye aya wazi, lakini wanazuoni wamelichimbua na kupata kumbe hapa ni namna hii. Unajua warasikhuna fil ilm, watu waliozama kwenye elimu, yaalamuna ta'wilahu, wanajua tafsiri na makusudio ya aya. Watu ambao wamesheheni elimu wanajua tafsiri na makusudio ya aya. Kama vile unavyoona mtu ni fundi, labda ni fundi kuchomea, akiliona tu ili geti ili anajua hili nikipindua hivi, nikipindua hivi, nikikata hapa hapa sawa. Yeye kwake sio mazito, lakini wewe ambaye si fundi, unapata tabu. Unapata tabu. Wewe ukifika pale unasema kwani huyu fundi umkunjo hapa kawekaje hapa? Lakini yeye kwake sio tabu. Sio tabu, ule mkunjo kauweka na anajua namna anavyouweka. Lakini ukifika pale utashangaa, hivi watu ambao ni rasikhuna fil ilmi wakisoma aya wanajua hapa kuna 1, 2, 3. Hata kama halikutajwa wazi, lakini wao wanajua, wanapata hukumu hapo na hukumu hiyo inafanya kazi. Kwa hiyo alhasil, kuna mambo sita ya lazima ambayo mtu anapata kuyafuata wakati anachukua udhu, na ndio hayo tuliyosoma leo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.